Ziara yako imetupa faraja kubwa sana, imetuongezea ari ya kufanya kazi, na nafahamu kwamba kesho una ratiba nyingine ya kwenda Kimbiji kwa ziara kama hii ya kutembelea maendeleo ya miradi ya maji inayofanywa na DAWASA. Tangu DAWASA ilipoundwa mwaka 2018 mwezi Septemba, maana mtakumbuka kwamba awali tulikuwa na DAWASCO na DAWASA. Ingawa mashirika yote ya mawili yalikuwa yanajenga nyumba moja, lakini yalikuwa yanagombania fito. Serikali ilitambua hilo, ikaona ni vizuri kuyaunganisha mashirika hayo ili kuwa shirika moja la DAWASA kwa ajili ya kuunganisha nguvu na kuacha ule ugomvi wa kugombania fito. Matokeo yake ni mazuri sana. DAWASA imejipanga upya sasa, DAWASA mpya imejipanga upya kutekeleza miradi mbalimbali mikubwa na midogo. Awali ilikuwa ni kwa Dar es Salaam tu, lakini baadaye serikali ikaamua kutuongezea na maeneo mengine, Mkuranga, Kisarawe, Kibaha, Chalinze na maeneo mengine ya mkoa wa Tanga. Kwa eneo letu la uwajibikaji ni kubwa, tumelipokea kwa moyo mkunjufu na tuna imani kwamba tuna uwezo wa kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika maeneo yote yanayotuhusu. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba maji yanawafikia wananchi wote, mashirika, makampuni, viwanda, maeneo yote yaliyopo katika eneo letu la uwajibikaji. Kama alivyozungumza mtendaji mkuu, jitihada kubwa sana zimefanyika kwa kutumia hela za serikali tunazopewa na serikali, na tunatoa shukrani nyingi sana kwa serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Na vile vile DAWASA imejitahidi sana kutumia uwezo wake wa ndani kutekeleza miradi mikubwa na midogo. Pugu Gongo la Mboto ni mradi wa pili mkubwa ambao DAWASA imetumia hela zake za ndani. Mradi wa kwanza ulikuwa ni ule wa Kibamba Kisarawe ambao Mheshimiwa Makamu wa Rais ulipata nafasi ya kutembelea katika hatua zake za mwanzo. Huu sasa ni wa pili, na mengine ipo mbioni, inaendelea sehemu mbalimbali. Tukitaka kuitaja yote hapa inaweza kuchukua muda mrefu. Lakini nia yetu kama alivyozungumza afisa mtendaji mkuu ni kuhakikisha kwamba eneo lote la uwajibikaji linapata maji. Lakini tunazungumza ndani ya DAWASA kwamba sio tu kupata maji safi na kuhakikisha usafi wa mazingira, tunataka huduma hizi ziwe endelevu, masaa 24 siku 7. Inawezekana sasa hivi sio maeneo yote yanapata maji wakati wote. Nia yetu ni kwamba maji yapatikane wakati wote kama ilivyo katika nchi nyingine. Kama wameweza, kwani sisi tushindwe? Na vyanzo vya maji tunavyo vingi. Kipo chanzo kingine kule Rufiji, tunafikiria kwenda kuchota maji kutoka kule kuyaleta huku Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba maji yanapatikana masaa 24. Kwa sasa tunataka yawafikie wote. Inawezekana hayawafikii masaa 24, siku nyingine wanakosa maji, siku nyingine wanapata, lakini kwanza yawafikie wote. Baadaye yawafikie wote wakati wote. Sio mara moja katika miezi 6 au mara moja kwa mwaka wakati wa sikukuu tu, hapana. Hilo ndio lengo letu, na tumejipanga, tutaendelea kujiimarisha kiteknolojia, Kiutendaji ili tuweze kukamilisha dhamira yetu.